Karibu katika update za HNT Media. Kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia ifuate alama ya kengele itakayotokea hapo pembeni, iruhusu pia utakuwa umejipatia wakati mzuri kabisa wa kupata update kutoka HNT Media, kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata matangazo moja kwa moja kila tu wakati tunapokuwa tunakuletea habari za uhakika na za kina kabisa. Lakini leo tunashuka hapa katika kuangalia moja kati ya performance ya Stephane Aziz Ki, moja kati ya winga na moja kati ya mchezaji ambaye amechukua tuzo nyingi katika ligi ya Tanzania bara msimu wa 24-25 ambao umemalizika. Kwa hiyo msimu wa 23-24 ambao umemalizika hivi karibuni. Lakini pia mchezaji huyu tunaona kwamba anahusishwa kimapenzi na moja kati ya actress kutoka hapa nchini Tanzania na msanii wa mziki wa Singeli, si mwingine ni Hamisa Mobetto, ambaye tumeona pia akitamba naye katika sehemu tofauti tofauti, hasa wakati wa tuzo pia alikuwepo naye, wakati pia wa Yanga Day Agosti 4, Aziz Ki alikuwa moja kwa moja pia na mwanadada huyu mwigizaji nguri wa Bongo Movie hapa Tanzania, tunamzungumzia Hamisa Mobetto. Sasa moja kati ya performance yake na moja kati ya vitu ambavyo amevionyesha katika mechi hizi mbili, mashabiki na watu wa karibu wa klabu ya Young Africans wameanza kusikitishwa na performance na uwezo wa Aziz Ki kwa kwamba unazidi kushuka kadri ya jinsi siku zinavyozidi. Lakini watu pia wanaenda mbali zaidi, wanasingizia kwamba mahusiano haya ndio yanafanya asiweze kupanda katika level za juu na hasa kiwango chake ambacho wakati ligi inamalizika alikuwa nacho, na sasa hivi imekuwa ni vitu viwili tofauti. Lakini nimesoma majarida tofauti tofauti ambayo yamepostiwa katika ukurasa wa Instagram. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia utimamu wa wachezaji wengi haujarejea wakati wake, yani mahala pake, bado watu wana ule uvivu wa pre-season. Kwa hiyo mechi kadha wa kadha ambazo zitachezwa zitarejesha utimamu wa Stephane Aziz Ki na atakuwa ni mchezaji machachari kama jinsi alivyokuwa mwanzo. Hayo ni mawazo ya waja wengine ambao nimefuatilia katika mitandao ya Instagram. Bado ni mawazo yako yako wapi? Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, uniandikie ni nini ambacho nakiona katika upande wa Stephane Aziz Ki, nini aongeze, nini aache na nini akifanye zaidi ili arudi katika kiwango chake ambacho watu walikuwa wamekizoea, hasa katika mechi hizi nne ambazo amezicheza, mechi tatu za pre-season na mechi moja ya Yanga Day. Watu wamekuwa wakiona kwamba hafanyi vile ambavyo watu walikuwa wanategemea, kama jinsi ambavyo Pacome Zouzoua amekuwa akionekana na kiwango bora kabisa katika mechi ambazo amecheza wakati wa pre-season na wakati wa Yanga Day. Hayo yalikuwa ni mawazo yangu. Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nao katika update zijazo. Lakini pia kwa wewe ambaye mwanafamilia wa HNT Media ambaye huja subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia unaibonyeza alama ya kengele, utakuwa umejipatia wakati mzuri kupata notification wakati tunapokuwa tunakuletea update za michezo kama hizi hapa. Bana, kwa muda wote tulikuwa na